Hiyo majirani hapa mzee nilivyowazoesha.
Eh? Sasa wewe ukija mwanangu miaka. Sasa leo umekuja kwa matatizo.
Basi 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 basi. Viatu vyangu.
Umepona?
Jembe. Tuko Masaki B bwana leo.
Mwija, ndugu yangu, nashukuru sana.
Vipi ndugu yangu? Pole.
Bwana pole ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Pole sana.
Unajua hivi unajua tumekuta wapi?
Mwija.
Eh? Baba. Mwanao katusumbua. Unajua yani mimi nimepigiwa simu naambiwa ndugu yako anakufa, alikuwa baba anatafuna ulimi.
Eh?
Eh.
Uko fresh sasa.
Sasa mimi mawazo yangu ati nimpeleke hospitali. Kumbe
Ungemmaliza mwanangu.
Hajakuwa hivi huyu mzee.
Eh?
Tulikuwa tuna wasiwasi. Sababu tunalumbana, tumpeleke hospitali, tumpeleke wapi?
Baba, bwana hao rafiki zangu, huyu anaitwa Mwijaku. Huyu anaitwa Amazon. Naishi nao mjini. Rafiki zangu sana. Bwana huyu ndo mzee wangu. Ndo mzee wangu.
Nashukuru sana.
nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Tumefurahi kufahamu.
Mzee tunashukuru sana.
Kwa hiyo Clinton hapa ndo nyumbani.
Asanteni sana kwa msaada wenu.
Hapa
Ndo nyumbani kwenu hapa.
Nyumbani tena unauzaje viuno ngomani naye yako?
tulikaaga lakini sio sana, mimi nilimwachaga tu baba kipindi cha nyuma.
Mzee hapa si ndio kwenu, ndio alipozaliwa Clinton?
Ndio hapa hapa.
Ndio alipozaliwa.
Eh, hapa.
Sawa sawa.
Sawa sawa mzee. Na amekuwa shule amesomea huku
Sawa sawa.
Huku huku.
kila kitu.
Eh.
Majirani unamtambua vizuri?
Ah, sana sana.
Majana namtambua. Sasa kwa nini Clinton ujenge nyumbani?
Mwija.
Sikajenga Mwijaku lakini hii hapa.
Kajenga hii kajenga huyu, umejenga wewe mzee.
Nimejenga.
Clinton jenga nyumbani.
Baba, naomba tuache basi.
Ngoja tuongee naye mzee. Leo mimi ndo mara kwanza namfahamu babako. Sio vibaya tukaa tukizoeana naye. Hiki ninachokwambia na kuhusia wewe rafiki yangu. Baba huyu mimi rafiki yangu. Mafanikio yake ni mafanikio yangu mimi. Leo hii tushukuru Mungu tumepajua kwenu sisi marafiki zako wa karibu. Leo angejua hapo ulipozaliwa unapoishi marafiki unaofanya nao kazi ingekuwaje? Hii aibu.
Mwija, kitu kimoja.
Unalala na wadudu humu, mzee analala na wadudu. Ona wadudu wanatamba tamba miguuni sisi. Mzee analala kwa wadudu.
Nyie ndugu zangu.
Ah, sio ndugu zako, unakosea.
Nyie ndugu zangu, lakini naona kama kitu kimoja.
Baba tunatumia naye vibaya mjini.
Baba, baba.
Hakuna mwanamke ambaye ametembea naye hajamuonga gari.
Baba, naomba uende ndani.
Ah, usiende ndani, unashindwa kumjengea mzee hapa.
Naomba uende. Sikiza basi.
Unashindwa kumjengea mzee nyumba ya milioni 2, milioni 1. Hii si inaanguka hii. Hii inaanguka hii ukifanya hivi.
Utaharibu
Ukifanya hivi inaanguka.
Mwijaku, afanye Mwijaku.
utaharibu basi.
Huwezi kumweka mzee kwa wadudu humu. Mzee unalala kwa wadudu, mtu wadudu.
Basi tuheshimiane basi.
Mwijaku, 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 Mwijaku.
Sio, wewe unatumia hela vibaya rafiki yangu.
Mwijaku.
Lazi yako ipo kwa wazazi wako. Wewe ndio unavyoishi.
Mimi naomba niwaambie.
Unaharibu.
Mwijaku.
Unaharibu sana mambo hayo unafanya mjini bwana. Mimi leo na nishukuru tu nimekuleta, lakini nisingekuleta.
Mwijaku.
Kama ndio unaishi hivi kwenu rafiki yangu.
Naomba nitwende basi. Mzee nakuja.
Wewe tunakuacha uende nenda lala kwenu.
Mzee naomba ndo nakuja.
Wewe unalala.
Wewe unatakiwa ubaki na mzee, ongea na mzee.
Mzee baki uangalie hali yake baki kesho. Ulale hapa hapa ufeel. Ujue maisha. Huyu baba alale. Kwa radhi tunakuomba nimekabidhi, kesho tutamfuata sisi. Lakini leo lala kwenye mkeka kama babako anavyolala. Sasa lala kwenye mkeka huyu. Maisha gani utakufanya?
Kumbuka mangapi nimekusaidia.
Umenisaidia lakini msaidie babako.
Umsaidie nani? Msaidie baba yako.
Msaidie babako, unasaidia mimi ndugu yako.
Msaidie baba yako.
Mimi rafiki tu mjini. Lala tutakufuata kesho. Tuenzetu.